80 ya walengwa katika wasichana 9174 katika kipindi cha tarehe 22 hadi tarehe 28 Aprili ambayo ni wiki ya chanjo Afrika. Katika wiki hii ya chanjo utafanyika pia ufuatiliaji wa utoaji wa chanjo nyingine kwa watoto wasiopata na wasiokamilisha ratiba za chanjo. Kwa hiyo hii itaenda sambamba na zile chanjo zingine. Maana kuna watu huko kwenda hospitali wao inakuwaga ngumu. Kwa hiyo wakati tunafanya chanjo hii tutajumuisha na wengine tutaunga umo kwa umo. Kampeni hii itafanyika shuleni, shule za msingi na sekondari, kwa shule zote, serikali na zisizo za serikali, ambapo walengwa wengi wanapatikana. Pia huduma za chanjo zitazoendelea kutolewa katika vituo vya kutolea huduma za afya. Kwa hiyo ndugu zangu, tutafanya chanjo hii kwenye mashule yetu. Kwa hiyo nawaomba sana, najua viongozi wa dini mna nguvu sana na mna ushawishi mkubwa. Tutumie majukwaa yetu kuhamasisha wananchi, maanake wazazi wengine wakiona chanjo inaanza ndo kwanza waambie mtoto asiende shule. Sasa hivi ufuta, watu washaanza kuvuna ufuta, wanachukua watoto wanaenda kupeleka kwenye kuvuna ufuta. Jamani, muambie waache haya, tunaenda kuyafanya ni kwa ajili ya mustakabali ya maisha ya watoto wao ya baadaye. Hakika wa chanjo ni mkakati mwafaka wa kutokomeza maradhi ya kupunguza vifo vya watoto. Kama nilivyosema, kansa matibabu yake ni gharama sana, lakini chanjo hii gharama yake sio kubwa kama matibabu yake. Unaweza ukatumia milioni 300, milioni 500 hadi bilioni kumtibu mgonjwa wa kansa. Kwa hiyo serikali inaona kuliko kupoteza hela, kuliko kupoteza wananchi wetu, ni bora tukafanya kinga ambacho tumekubaliana cha 80% ya chanjo au zaidi. Kupitia uzinduzi huu, napenda kutoa wito kwa wananchi kufanya yafuatayo. Moja, kujitokeza kwa wingi na kuwaruhusu wasichana wenye umri huo kupata chanjo wakiwa shuleni, waweze kupata kinga ya ugonjwa wa HPV na kuboresha maisha ya watu na uchumi wetu. Pili, walimu mashuleni kuwatambua walengwa waliopo shuleni na kutoa ushirikiano utakaowawezesha kuwafikia lengo lililokusudiwa. Kwa hiyo walimu, mtusaidie kwa ili kutoa maagizo. Najua tuna redio Mashujaa na vyombo vingine. Walimu watoe ushirikiano kwa sababu wao ndo wana watoto, wanawafahamu walengwa. Watoe ushirikiano, hakikisha hakuna mtoto anayekosa chanjo hii popote walipo. Najua shule zetu huko vijijini ziko karibu na wazazi. Kutoa wito, kuweka matangazo. Sio hiyo tu, hata watendaji wetu wa vijiji, wenye viti wetu wa vijiji, wenye viti wetu wa vitongoji, natoa wito kwao kuhakikisha wanahamasisha watoto wote wanaenda shule, hakuna mtoto anayebaki nyumbani ili waweze kupata chanjo hii. Watendaji kata, vijiji, saidia kuwatambua walengwa. Hilo ni jukumu lenu. Yeyote ambaye atafanya upotoshaji, ndugu zangu, yanapofanyikaga mambo kama haya, kuna wale wenzangu walio wajanja sana, wale wa mjini, wao kazi yao kupotoshaga jamii, chochote kile, hata kiwe kizuri, wao wanapotosha. Tafadhali kwenye hili naomba mtuachie. Lengo letu ni kulinda afya za wananchi wetu na kizazi cha baadaye. Kwa hiyo tafadhali, yeyote atakayepotosha, sito sita kumchukulia hatua za kisheria. Kauli mbiu ya wiki ya chanjo ni jamii iliyochanjwa ni jamii yenye afya.
Chanjo ya HPV kwa maana ya saratani ya mlango wa kizazi inafanikiwa kwa wanafunzi wa kike wa shule ya msingi na sekondari kwa vigezo vya umri kuanzia miaka 9 hadi miaka 14. Hii inaonyesha wazi kwamba hamasa ni kubwa na wengi mmejitoa kuja kupata chanjo hii. Nisiwe msemaji sana, lakini naamini kwa jinsi ambavyo naona timu imejipanga, naamini tutafanya vizuri. Kwa hiyo tuendelee kuwahamasisha na wengine ambao hawajafika eneo hili wafike maeneo ambayo chanjo inatolewa ili waweze kupata chanjo kama ambavyo.
Lengo la kampeni hii ni kuhakikisha mabinti wote wanapata chanjo, lakini pia kutambulisha chanjo kwamba kwa sasa dozi itakuwa ni moja. Mwanzo dozi zilikuwa ni mbili, lakini kwa sasa dozi inakuwa ni moja. Kwa hiyo target iliyopo, wizara iliona kutokana na tatizo lililopo kuwa matatizo haya yanakuja na kutoka, lakini kwa sasa hivi matatizo yapo. Kwa wizara ikaweka nguvu kuhakikisha mabinti wote ili kuwakinga na hilo tatizo kabla halijawafika waweze kupata hiyo chanjo.
Tunawafikia watoto wote, hasa shule zote. Shule ziko 85 ambazo shule ya msingi ziko 66 na sekondari ziko 19. Tuna timu ambazo tumezisambaza ambazo zitapita kwenye shule zote, na pia kuna vituo ambavyo vimetengenezwa ili kuhakikisha watoto wote ambao wanaosoma na wasiosoma wanafikiwa na chanjo hii. Timu tunazo 44 ambazo kuna mchanjaji, lakini pia kuna mwandikishaji ambaye anatoka idara ya elimu. Kwa hiyo ni zoezi ambalo tunahakikisha mpaka tarehe 26 tutakuwa tumemaliza watoto wote. Target ni kuwafikia watoto 9174 ndio target. Lakini kwa sasa ni kufika 80% ya watoto hao. Ili kwa sababu kampeni inafanyika kwa muda huo, lakini zoezi litafanyika mpaka mwezi wa 12 ili kuweza kutimiza watoto wote. Kwa sasa ni kufikia watoto 80%. Mungu akitusaidia, tunaamini tutaweza kuwafikia wote. Lakini pia tushukuru serikali kwa kuona, kwa sababu chanjo tulikuwa tunatoa kawaida. Kwa nini serikali iamue sasa hivi kusema tufanye kampeni? Baada ya kuona wananchi wanapaswa kupata chanjo kwa wingi kwa muda mfupi ili kuweza kuwakinga. Kwa hiyo naamini kwa jinsi tulivyojipanga na zinavyoendelea tutafikia malengo yetu.
Zungumzia ina umuhimu sana kwa wanawake, inatukinga na saratani ya shingo ya kizazi. Pia naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuletea chanjo wanawake.